Tulikuwa katika siku kubwa inayohusu kuwapongeza wenzetu waliofanya vizuri kielimu katika wilaya yetu ya Simanjiro, lakini hususan katika haya mamlaka ya mji mdogo wa Mererani. Na kama mlivyoona wametoa changamoto baadhi ambazo tumezungumza, lakini mojawapo ambayo nayo mmeisema ni ile ya kuhusu umuhimu wa kutoa chakula mashuleni. Tumeona walimu wamefanya kazi kubwa sana, kwa sababu wao kazi yao inakuwa ni kuingiza ule weledi kutoka kwao walimu kwenda kwa wanafunzi. Lakini wanafunzi ambao hawali vizuri shuleni na kwa ule muda wanaokaa, hata akili yao haiwezi kwenda vizuri. Kwa hiyo mimi bado nimesisitiza sana hapo, tutoe wito kwa wazazi, kwa maana tuendelee kuhamasishana na tuendelee kuwaelimisha. Lakini kwa wale ambao watakuwa na ukaidi, haya mambo ni lazima tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunawasukuma na hilo jambo liweze kufanyika. Ziko hiari, lakini hakuna haki isiyo na wajibu. Haki ipo kwamba wanapata elimu bure, lakini wajibu na wao kama wazazi katika yale mambo yanayohusu kuchangia chakula na nini, hiyo ni lazima wafanye, na tutasimamia kama wilaya kuhakikisha kwamba kila mmoja anayetakiwa kuwajibika basi anawajibika ipasavyo.
Na kwa majina mimi naitwa Ernesta Joseph Kimoso, ni afisa elimu wa kata ya Ndiamtu. Mfano shule inaweza kuwa na wanafunzi 1200, lakini wanaochangia chakula na wanafunzi 200 tu ndio wanaokula mchana. Kwa ule muda wa mchana wanafunzi wengi wanarudi majumbani kwenda kula, ambako vile vile kule hakuna chakula. Na kwa sababu wanarudi majumbani unakuta wanachelewa kurudi vile vipindi vya mchana. Ndio maana tumeona tumefanya jitihada kweli kuwashirikisha wenye viti pamoja na baraza la mamlaka, lakini bado mwamko umekuwa ni duni. Ndio maana tumeona ni vizuri tuombe kama kuna sheria ambayo basi itawabana kwa lazima, iwabane wazazi, lakini pia mheshimiwa pia unajua mkubwa akiongea ni amri.
Sisi kama viongozi lazima tuonyeshe nini dira. Hata hili ni dira tu ambayo inabidi kila mkutano wa hadhara tupite kwenye kata nzima, kwenye vitongoji, ili kuhamasisha wazazi ili waone, wawe na mwamko wa elimu. Tusizingatie Tanzanite tu. Hapa unaweza kutoka madokta, wakatoka walimu, wakatoka maprofesa humu ndani, wakatoka watu ambao wana taaluma zao. Na hata kama akiamua kufanya biashara Tanzanite, anafanya mtu ambaye ana nini? Ana elimu yake nzuri.
Kwa hiyo wale wazazi tumeendelea kukaa nao, lakini wengine wanaelewa, asilimia chache wameelewa, asilimia kubwa haijaelewa. Ndio maana tuliona kwamba tuongeze nguvu nyingine kwa mkuu wa wilaya, at least atoe maagizo kama yaliyoyatoa leo, ili na sisi tukayatumie kwa wazazi, isije kawa tumechukulia sheria wenyewe bila kusikiliza mkuu wa wilaya anasemaje.